Kwanza kabisa hakuna rehabilitation in life. It's just a word to promote this rehabilitation. Either the owners, they want to change the entire fact kwamba watu ni lazima wapitie counseling na vitu vingine na vingine, na baadaye inageuka kuwa biashara ambayo inanufaisha mtu mmoja na inamdhalilisha mtu mwingine. Q Chief unaweza kumweka na majority ya watu wengine katika rehabilitation, lakini kama una value na unathamini talent yake na una kumbukumbu na nini amefanya, you cannot mix him with other people, kwa sababu there are some people there wana matatizo mengi kuliko wewe ambao umekwenda. It's just a psychological problem that you need to sit down with and do something different about your life na kufanya watu waamini. Mimi nilipitia the hard way, not the easy way they went. Nimepitia sehemu ambayo ya kujiaminisha mwenyewe, conception of my own heart kwamba I want to quit this, it's not good to me. It's enough. I've got 3 kids, they need me, I'm a father and I have a career and I have something to do and I don't need somebody to believe. Ndio maana juzi nimekutana na Shigongo akaniambia, you don't need to make us proof kwamba wewe umeacha. You need to be yourself. That's a courageous word to me. I don't need you to believe that I have quit. I need you to believe in my dreams. That you can shoot my dreams. That you can shoot me, but you cannot my dreams, because these things are meant to be. Kiongozi anachaguliwa tangu ngazi ya chini. So it's not easy to change to be a born again person again, new Q Chief. But slowly unaweza ukajikuta unahama katika misingi hii kwenda misingi mingine. Na sio kila mtu atakuamini, lakini kuna mtu atakupa matumaini ili kesho uwajue watu wabaya ambao nyuma yako wanaamini kwamba haiwezekani. Kama unaamini unaweza kuachana na mke wako unampenda, kwa nini huamini mtu anaweza kaacha wewe? Ni misingi mibaya mnawekea. Unamwachisha mtu kwa sababu ya kumpromote na kujiwekea mazingira kwamba una roho nzuri. Lakini kama unaifanya with good heart kwamba huyu sio maisha yake, mimi napigana, yeye mwenyewe atasema kwamba huyu amenitoa hatua moja kwenda nyingine. Mimi nimetolewa kwenye hii situation na mtoto wa mtaani tu ambaye leo hii nashindwa hata kumwambia asante kwa sababu umefanya kazi kubwa kwenye maisha yangu kuliko hata mawaziri, serikali au washikaji zangu niliowapa good time before. So you can feel kwamba it's a conception of your heart. What do you really want in your life? So kijana, go for a positive mind, kwa sababu haitakuwa rahisi kurudi kama Q Chief na kupata nafasi ya pili. I had to go for it. I'm the chosen one. Hustler.